Embe halisi, embe madhubuti. Jamaa, hii shilingi 20 yangu hakuniibia wala embe. Embe embele. Haya sasa. Hapa sitaki paje yoyote hapa, tusileteane madharau. Tumehama.
Niambie dogo. Niambie.
Watoka ni?
Ah bwana, na bonge la promise na bonge la mama yani leo.
Hmm?
Ah.
Wewe uondoka?
Ulaya basi hapo kando kando na bonge la mama, nikiangalia hivi vile alivyo mzuri, wazaitikia wa kadhani wakuita kumbe hata wasiwasi tu kwa uzuri wake hapo.
Hmm?
Bonge la toto, toto lililonyonya kwa mamake likatosheka.
Hmm?
Eh.
Uenda na boti nini?
So ona mambo yenyewe haya kama unavyoniona mwana kwetu, ona. Ewe.
Kiatu cha kaboti wajua, ndio maana nauliza.
Ah bwana we.
Sawa bwana, unajua? Mimi pia ninatoka kidogo na za embe.
Linaonekana tamu ile embe.
Kwa kuona lakini kwa kula zaidi, tamu zaidi.
Mm.
Wewe, we. Mbona hatuheshimiani lakini wewe? Mbona hatuheshimiani?
Tushimiani nini?
Sasa wewe utakuwaje na pesa zangu unilipi, washughulika kwenda kununua maembe, ukila hata ushughulika kama wadaiwa.
Ah! Kwa hivyo wewe ukinidai ndo nife njaa hapa nisile hata embe.
Usiniambie kikudai ufe njaa, nataka pesa zangu mimi.
Ah! Kuna nini?
Nipe pesa zangu. Wewe umwambie huyu.
Nani ndugu yangu?
Huyu ana pesa zangu miezi mingapi? Mafishi nimechoka kukudai.
Najua.
Nimechoka kukudai.
Sasa watakaje wewe?
Wauliza mimi natakaje?
Ah, najua mimi nashangaa.
Wewe nitakubomoa oe.
Sikiza Mango Mango bwana.
Nini?
Sawa bwana.
Nini?
Mimi nishadaiwa sana.
Kwa hivyo,
Wasikia? Wewe usijifanye ati wewe wadai sijui vipi vipi.
angalia usiniote wote na kisu boss.
Eh?
Usiniote wote na kisu nakwambia. Mimi haja yangu ni pesa zangu. Mafishi nimechoka na kukudai, nimechoka.
Sasa wewe waona mimi nikikuota na kutishia wewe?
Kwa nini unaniotota nacho sasa?
Oya, mimi Mango nina akili mbaya mbaya sana.
Kama wewe una akili mbovu, mimi na akili mbii.
Naweza jidunga nkafa nikakuangalia utamdai nani wewe?
Eti jidunge kisu,
Wewe vipi wewe?
Eh?
jidunge. Jidunge.
Wewe wanijua?
Ndio nakwambia jidunge, jidunge. Huyu awe Saidi, jidunge.
Halafu utamdai nani wewe?
Nitakudai wewe. Jiue.
Naweza jiua mimi.
Jiue uone vile nitakufanyia, jiue.
Nina kisu.
Nakwambia jiue uone vile nitakavyokufanyia.
Ah.
Wewe unijui kama wewe ni mwenda azimu, ni chizi. Jidunge.
Ngoja hebu nipate ladha ya kwenda sema nilikuwa vipi.
Ha? Nini?
Ulienda. Ajua, Mango Mango ngoja nikwambie. Sawa bwana. Ushadaiwa sana mimi. Sawa bwana. Na nadaiwa mpaka sasa hivi. Lakini wewe deni lako wajifanya sijui vipi yani.
Oh.
Mimi naweza mwanzi kulipe mwanangu nifanye nilivyokuambia sasa hii hapa.
Nimekwambia jiue, wachelewa jiue. Jidunge, wacha kujirambaramba, jidunge.
Unajua leo mimi na wazimu. Wana naogopa mimi.
Jidunge, wazimu gani? Jidunge, jidunge.
Lakini unajua utapata mtu wa kumdai hapa.
Jidunge, nimekwambia jidunge.
Wewe
We. We kwa hivyo unafikiria kujidunga kisu kufa ndio uende na pesa zangu? Huyu jamaa kumbe ni mjinga.
sijui.
Hujui wewe. Sasa ngoja nikuoneshe, mimi namfuata huko huko, deni langu atailipa huyu.
Yaani ufala yuadaiwa na huyu mwenzake, huyu huona afadhali asimlipe deni lake, akaona bora ajiue ila asilipe deni. Huyu mwingine naye akaona afadhali naye ajidunge kisu amfuate huko kwa ahera huko. Sasa kama hapa ni duniani tu amdai mwenzake namna hii, huko ahera atakuwa mdai vipi huyu jamaa? Lakini kwa sababu hii story nimeona kuanzia mwanzo hii, haki ya Mungu nataka kuiona mwisho wake itakuwa vipi hapa. Na mimi najidunga kisu nafuatia huko huko. Ngoja chukue kisu yake. Hivi viatu vangu naviweka hapa. Kifika huko ahera niwe nafaa kabisa hivi tu tuangalie hukumu itakuwa vipi huko na Mwenyezi Mungu. Nawafuata. Na kisu zaniua kweli.